بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وسيد المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Sita sasa chimo katika kitabu Tauhid, leo ishtaftala babu قول الله تعالى: ومن الناس من يتخذ من دون الله أندادا يحبونهم كحب الله والذين آمنوا أشد حبا لله. Babu hii leo inakodela kubayina Mujitu subhanahu wa ta'ala nakupendoa ni katika asli ya dini ya Islamu, ni katika asli ya dini ya Islamu. Tena aya hii hada minan nasi, min huna litab'id, yani baadhi ya wantu. Wa minan nasi man yattakhidhu, ay hufanya ambao taala min duni llahi, yani shokuwa Mujitu subhanahu wa ta'ala, andadan. Andadan maana ni shabih au humpo, yani daraja ya Mujitu, yani hufanyo muntu oyo yani sawa sawa ya Mujitu, inawe sanamu, inawe kabri, inawe mtume, inawe malaika, o daraja yaye Mujitu humpo na oyo humpo nao daraja iyo, shabihun au mathilun au nadhir, yani humfanya lamna iyo kana Mujitu mfanyo, yani fi shirku, yani fil mahabba, jisaye umpendo Mujitu na umpenda sanamu iyo jisio naye, yani musawiyan lillahi subhanahu wa ta'ala lilmahabba jisio, yani yuhibbunahum ka hubbillah, yani hupenda iyo sanamu iyo ni kana jisaye umpendo Mujitu. Maana inakojizani au wazungu nafsi zao umpenda Mujitu, lakini na upenda sanamu zao ni kana Mujitu nayo mfanyo daraja iyo mfanyo yuhibbunahum ka hubbillah. Kama ke hapa Mujitu subhanahu wa ta'ala bainile walladhina amanu, e wantu mu'mini, e au msaddiqo Mujitu subhanahu wa ta'ala, ashaddu hubban lillah, aisa ni ismu tafdhil, ismu tafdhili, yani humpenda Mujitu kuliko au wantu wazungu jisao upendo masanamu zao na kwanza jisio tena maana walau yara alladhina dhalamu, yani walau yara kawona alladhina awaje dhalamu, ay ufanyo dhulmu, yani iyo dhulmu maana naqsi kulli dhi haqqin haqqa, kwa muntu haki ya aina au daraja ya aina au kumpunguza kachiza kumpa haki, iyo ni dhulmu. Naksana dachuawe isa fanyize sharika pamoja na Mujitu muntu mingine pele daraja ni kana daraja ya Mujitu, iyo maana mpunguze Mujitu hakiye pele muntu mwingine, iyo ndio hado dhulmu, yani naqsi kulli dhi haqqin haqqahu. Walau yara alladhina dhalamu idh yarawna al'adhaba, huna idh maana dharfu, qila bimaana an yakuna lilmustaqbal, yani daiman idh matayo huyo katika Qur'ani ni dharfu, huyonyeza ni jawabu ipisilo mbele, yani ipisilo mbele, yani kana yani mustakbal itakuwa, lakini ni kana iturushilo maana lamna hiyo. Daiman idh chia katika Qur'ani yani maana dharfu mara mara mape huwa bimaana idha, idha chwao ile maana idha yakunu lilmustaqbal. Walau yara alladhina dhalamu idh yarawna al'adhaba, yani uquba ya Mujitu subhanahu wa ta'ala wafanyilizo munta qiyama, yarawna uquba, yani uquba hiyo Mujitu subhanahu wa ta'ala. Walau yara alladhina dhalamu yarawna al'adhaba anna alquwwata lillahi jami'an, ay alquwwa alhaqiqiyya mukhtassun ni khasa nda Mujitu subhanahu wa ta'ala. Hiyo alquwa maana wasfun ni yatamakkanu, yani muntu, yani yatamakkanu insanu min fi'lin bila dha'f, hiyo ndio quwa, yani muntu huwa ni nazo nguvu, sio dhaifu, hiyo ndio quwa. Ama kudra ni muntu yani naye nazo kudra bila ajzi, sio ajizi. Hiyo farqi baina alquwa walqudra. Na alquwa yusafu bihi man lahu shu'ur wa ghayruhu, yani alquwa yani muntu hata jidari maadamu tukadamu tu ni qawi tukado, lakini ama alqudra huqadiri kwa hata illa maadamu faqat, illa maadamu, illa la yusaf illa faqat lidhi shu'ur. Tena hapa je, walau yara alladhina dhalamu yarawna al'adhaba anna alquwwata lillahi jami'an wa anna Allaha shadidul iqab, ay Mujitu subhanahu wa ta'ala ndiye shadidi ya iqabu ya munti ya qiyama. Isa tena aya hii zimo faida. Awalan, yani min maani tauhid, katika maana za tauhidi Ifradullahi bilmahabba, kakuwawe kufanya khasa mahaba ya mujitu ndake, kachiza kumfanyiza shariki maa muntu mingine kumpenda jisa mujitu. Iyo tena ndiyo inakizoa. Na kwanzani nanko apa faida yimo katika aya hii, muntu takfanyo shariki yani pamuna mujitu subhanahu wa ta'ala, au tamfanyo tamweko daraja ya mujitu fil mahabba, faqad ashraka, ni wele mushiriki shirkan akbar, ni shirki kula muntu katika dini. Haisuloe muntu kwaye nampenda sanamu jisa aye nampenda mujitu, iyo ni khalta. Ambo kumpenda maadamu ba jisa mujitu, kupenda kabri, kumpenda waliyi, kumpenda mtume, kumpenda ayi chintu makhluku, fanya jisa awe nampenda mujitu, iyo huwa shirkun akbar. Na kwanza nanko apa anna mahabbata Allahi ni ibada, kumpenda mujitu subhanahu wa ta'ala ni ibada, bal ni asasi ya ibada, mabni ala al-ibada. Ibada iyo yawe isa nakfanyo, isa ayi ibada yawe nakfanyo, nakusala, nakufunga, nakuhija, iyo inazo sharti mbili, hubban wa ta'dhim, na kumpenda mujitu subhanahu wa ta'ala na kumkuza nanko namfanya kulu. Iyo kasana da asasi ya ibada kullu ni hubbu wa ta'dhim. ولهذا قال ابن القيم: وعبادة الرحمن غاية حبه مع ذل عابده هما قطبان. Na kwanza nanko faida yimo katika aya hii, kakuwa mtana kul chiwaye zidile imaniye huzida mahabaye kuwaye nampenda mujitu zaidi. Kullu ma chiwaye zidile imaniye na kuzida mahabaye. Na kwenzana nako aya iyimo, muntu takfanyo dhiddi katika hubu ya mujitu subhanahu wa ta'ala na mpendo muntu mingine, takuwa ni dhalimu muntu oyo. Kasani hada pungize haki ya mujitu pele muntu mingine. Na kwenza jisio. Na kwenza nako aya hii faida imo kakuwa mushrikina au wazungu au hupenda mujitu, lakini na hupenda sanamu zao ni kana mujitu. Iyo tena ni shirki katika dhulmi ya mujitu subhanahu wa ta'ala. Na kwanza nako hapa shiddatu adhabi llahi subhanahu wa ta'ala lihaulai dhalimin, adhabu ya mujitu ni nkulu. Walau yara alladhina dhalamu idh yarawna aladhaba, dhulm wantu au dhulumuna fanyo, wana adhabu nkulu muntu ya kiyama. Na kwenyezani nanko aya iyimo anna al-ikhlasu al-hubbu lillahi min alamati al-iman, kakwaye kumfanyiza mujitu tu khalisi shipendo kumpendaye, yani ni katika alama za imani. Na kwenyezani nanko ithbatu sifatu al-quwwa lillahi, kwa mujitu subhanahu wa ta'ala ni na nguvu mujitu subhanahu wa ta'ala. Na kwenza nanko ithbatu al-jazai wal hisab yawm al-qiyama, wallahu shadidul iqab. Na kwenza jisio kwa mujitu subhanahu wa ta'ala ntakuwa nayo jaza na tasabatana nayo munti ya kiyama. Isa tena iyo shipendo, ishipendo ni lamna tatu. Muntu kupenda chintu ni lamna tatu. Awalan, shipendo cha kanda mutaalliqun billah, ya kanda kuwawe nampenda mujitu bas, kumpenda na mujitu. Izo tena ni lamna, nazo ni lamna, yani ni lamna ningi izo muntu kuwawe nampenda mujitu. Awalan, ya kanda kuwawe nampenda mujitu subhanahu wa ta'ala, tastalzimu adh-dhulla wal khudu', kuwawe na kuwa dhalili na kuwa khudhu'i na kumkuza mujitu na mfanya mkulu mujitu subhanahu wa ta'ala. Iyo ni khasa nda mujitu, haijuzi muntu kuwawe na kumpenda muntu mwingine. Lamna ya pili, kumpenda mujitu subhanahu wa ta'ala naye sawaan kana shakhsan au zaman wal makan wal amal. Iyo nayo, yani kumpenda mujitu subhanahu wa ta'ala, yani inawe, yani mahala mujitu subhanahu wa ta'ala, ambo ijenino zamani, wakati, ambo amali mujitu subhanahu wa ta'ala. Mathalan kupenda sala, mathalan kupenda Makka, mathalan Makka makani, ambo zamani, wakati ya mujitu subhanahu wa ta'ala, kupenda Ramadhani mathalan, izo nayo ni katika mutaalliq na mujitu subhanahu wa ta'ala. Ya tatu, kwawe kumpenda mujitu subhanahu wa ta'ala, jisaye kumpenda jisawe kupenda wazungu, ambo kupenda sanamu, kumpenda jisio mujitu. Iyo ni shirki akbar. Iyo haijuzi kwaye muntu nakfanya. Lamna ya pili katika mahaba, mutaalliqun bighairi llah, shokuwa mujitu, muntu kwaye na kumpenda shokuwa mujitu. Lamna ya kanda, iyo mahabbatu ijlali wa taqdir, yani kumkuza na kumkadira mpa makani, jisa muntu kumpenda walidiwe mathalan, ambo kumpenda malimuye, ambo kumpenda raisi nakhtilsho, izo hado mahabbatu ijlal wa taqdir. Lamna ya pili, mahabbatu ishfaqi wa rahma, wawe muntu namrehema, namnaharisa, kana muntu kupenda wanawe mathalan, ambo kupenda yatima masakini, iyo hado mahabbati ashafaqa wa rahma. Ya tatu, mahabbatu jibiliya, yani muntu hupenda akuja mathalan, ambo hupenda kuna, Ama upenda nikaha, hizo ni mahaba jibilia, hiyo nayo haidibi chintu. Ya nane kwa mahabbatu mutaallaqun bil ashkhas, yani kuwawe na kumpenda wantu kali ajili ya mujitu, mathalan kumpenda muntu kali ajili ya mujitu, hiyo nao ni sura. Ya tano kumpenda yani mushtarikan lillahi walmanafiu alladhi yahsulu minhu, mathalan muntu nampenda kali ajili mujitu, lakini na maslaha kake, mathalan kupa pesa ambo kupa chintu tambire kusaida kaksa jisio, hiyo nayo ni kuwawe nampenda hiyo mahaba ni nakisi. Tambire ya pili kumpenda kali ajili dunia, kasana da huwa na khimfa na kupa pesa ambo na kupa ija, nampenda kali ajili dunia, hiyo nayo ni yani chuawe nampenda kali ajili dunia tu, yani ni muntu maslaha na maslaha hiyo tambie, hiyo ni muntu shipendo cha maslaha tambie, taina ilaka ya mujitu subhanahu wa ta'ala, hiyo nayo ni mahabbatu hadwa mahabbatul maslaha, kumpenda muntu liajli maslaha. Tena ni niyo sababu muntu humkomezo kumpenda mujitu? Ni kwa sababu ningi muntu humkomezo kuwaye nampenda mujitu. Ya kanda kuwaye na kusoma Qur'ani ningi, muntu nasoma Qur'ani maadamu na kusoma kalamullahi wanampenda mujitu subhanahu wa ta'ala ningi. Lamna ya pili kuwawe na mtu ya mujitu subhanahu wa ta'ala tambie, ambo kuwawe daiman na kuwa yani binawafil, husala sunna ningi, muntu waye na sala sunna ningi, sala ya sunna ningi chuwaye na sala huwaye, wala yazalu abdi yataqarrabu ilayya binawafil hatta uhibbu, mujitu hado hatta mujitu subhanahu wa ta'ala tampenda. Ya tatu sidqul mutabaa lirrasul, kuwawe na mrasha ndila ya mtume sallallahu alaihi wasallam, nawe na ulila nayo kuwawe na mrasha ndila ya mtume yaishifanyo kuwawe na kufanya hiyo nao ni katika muntu humkomezo katika daraja ya mujitu subhanahu wa ta'ala kupendo. Na daraja ingine atafkiru fi ayati llahi alkauniya wa shar'iyya, kuwawe na kufikirila aya ya mujitu subhanahu wa ta'ala jisa unzilo kuzimu tambie na dini ijisa fafeto, hizo zote ni ayati alkauniya wa shar'iyya tambie, hizo nayo ni katika chintu kukomezo kuwawe nampenda mujitu. Na kathratu dhikri, kuwawe muntu namdhukura mujitu ningi, sawaan dhikri na naweka kalbini kako ambo na malungoni kako ambo na kalimilo, kuwawe namdhukura mujitu daiman, hiyo nao ni katika chintu takukomezo katika mahabbatullahi subhanahu wa ta'ala. Na kwanza nako aidan yuqaddimu ridha Allahi ala hawa nafsihi, kuwaye na pisa mbele jintu cha mujitu subhanahu wa ta'ala kwa radhi ilo ya hawa ya nafsiyo yawe na pendo pendo, hiyo nayo ni chintu takukomezo katika mahabbatullahi jalla wa ala. Alinkisaru baina yaday llahi, chuawe na sala yani la sala qiyamul layli, kuwawe na kuwa dhalili mbele ya mujitu na mnomba mujitu na kula, hiyo nao ni katika chintu takukomezo katika mahabbati llahi jalla wa ala. Alhirsu ala mujalasati salihina wa ahlul ilm, kuwawe na kalantana ma ahlu khairi, ahlu ya ilmu wantu masalih kalanta nao kubarata kao ilmu, hiyo nao itakugiza itakukomeza katika mahabbati llahi jalla wa ala. Wa qaulu llahi ta'ala, mujitu hadithi subhanahu wa ta'ala, qul in kana abaukum, nakambila alkhitabu hapa nda mtume sallallahu alayhi wasallam, na kullu man yataatta bihi khitabuhu, nakambilowa tena mtume sallallahu alayhi wasallam, qul in kana kan waambile tena in kana abaukum, ay abaukum yani wawayinu yani na mama yinu bahingila hapa tambe ay walidaini winu yani au ndio hadwa yani hadwa abaukum wa qul in kana abaukum hadi mujitu subhanahu wa ta'ala wa abnaukum na wana winu wani wazazilo wa ashiratukum, ashira yani aqribaukum yani al-asli wahid yani ambo kabila moy nawe hiyo hadwa ashira. Tambia qul in kana abaukum wa abnaukum wa ashiratukum wa amwalun mujitu hadi subhanahu wa ta'ala iqtaraftumuha ay amwalun yani kasbeto wa tijaratan na tijara yani hiyo tijara maana kuwawe na kufanya malio na kufanyiza kazi jitaka kupata faida, hiyo hadwa tijara. Wa tijaratun takhshawna kasadaha, alkasad nakhtio kasadaha yani ay wakati ya mausim yani mausim ya tijara yani kullu maana wa matajiri isa wakati yao mausimu za zao huzo yani wanaiwa. Wa masakinun tardawnaha ay masakin yani mijumba yani nkalanto chuani au mijumba nakufanya fanya sura nakupaka paka rangi tambe ndani ke hiyo nao litaziniha nabe masakin tardawnaha yani kwa yani nakufanya hiyo mijumba yinu sura sura zaidi tambe hizo zote ahabba ilaykum min Allahi wa rasulihi wa jihadin fi sabili, chuani nakupenda jawabu hizo zote zasi chisabeto nakupenda kulko yani mujitu na mtumewe na jihadi fi yani fi sabilillah Antum yani takwani tena ni wantu mafasiki, ni madhalimu. Chiwani mpisize jawabu izo zonte jazazi sabeto wawa yinu, wana winu, kabila yinu, tambile na mali yinu, tambile na mijumba yinu, nakupenda kolko ushipendo cha Mujitu na mtumewe na jihadi, ila nitakwani ni wantu mafasiki, ni madhalimu. Takuwa jisio tena ahabba ilaykum min Allah wa rasulihi wa jihadi fi sabili fatarabbasu, yani intadhir, lindani ukuba itakini ilo kwa Mujitu subhanahu wa ta'ala hatta yati Allahu bi'amri. Isa tena nakonyezani tena isa kupita pesa jawabu hizo mbele kolko cha shipendo cha Mujitu na mtumewe na jihadi, kakuwani takuwa ni wantu madhalimu na wantu mafasiki. Isa tena hadithi, aya hii mufaida nayo. Awalan nakonyezani tena wujubu taqdimu, yani kuwawe na kupisa mbele ma shipendo cha Mujitu na shipendo, yani shipendo cha Mujitu ala ma siwahu, shokuwaye Mujitu subhanahu wa ta'ala. Ya pili na kuna konyezani tena iyo jawazu mahabbata hadhihi al-ashya ma lam tuqaddim ala mahabbati Allah wa rasulihi. Hujuza muntu kwaye na kumpenda jawabu hizi, kumpenda wawaye, kumpenda wanawe, kumpenda kabila ye, kupenda mali, tambie kupenda numba ye, fanya isura, hizo zote hujuza, lakini spise mbele ya Mujitu na mtumewe na jihadi fi sabilillah. Tena nakoyezani nanko aya hii kwayo waidi shadidi, yani ukuba khatari, ay muntu takpiso mbele, takpendo jawabu izi korko mahaba ya Mujitu na mtumewe, yani na mtenda ukuba shadidi zaidi. Tena nakoyezani tena kwa shipendo cha Mujitu subhanahu wa ta'ala ni mulazimu ni shipendo kuwawe nampenda Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mbilize ishikamene, tambile izo mbilize ishikamene, haijuzi muntu kwaye na kufarika mbilize kasana da shipendo cha Mujitu subhanahu wa ta'ala na shipendo cha ije zonte ishikamanene tena, ishikamanene, hakadiriwe kulawanganyowa. Isa tena kwa make Mtume hadiye sallallahu alaihi wasallam, hadithi Anas, anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam hadiye: la yu'minu ahadukum hatta akuna ahabba ilayhi min waladihi wa walidihi wan nasi ajma'in. Hadithi hii ni hadithun adhimu. Ni la yu'minu ahadukum, e imani haiwi kamili, Mtume sallallahu alaihi wasallam na kuhado imani ya maadamu haiwi kamili, hatta akuna ahabba ilayhi min waladihi, hatta yani yashmalu hapa na konjani tena adh-dhakar wal untha, wabe kachizampenda wanawo tambile ambo walidiwo, nawe mamo na wabo, yani na wantu wonte kuzida Mtume, yani kumpisa Mtume mbele. Na kwanzani tena kupendwa Mtume ni ibada, kupendwa Mtume ni ibada, sio jawabu za sahali. Tambie, idhan haijuzi muntu pisa mbele kumpenda wanawe na wawaye, bal hata nafsiye akupenda tambile korko Mtume sallallahu alaihi wasallam. Iyo tena haijuzi, haiwi muntu o tena imaniye kamili hadiro Mtume sallallahu alaihi wasallam. Akhraja walahuma aidan. Na kwanza hadithi hii mufaida. Awalan, wujubu taqdima mahabbati rasul ala kulli makhluq, ni wajibu muntu kupisa mbele shipendo cha Mtume ariji makhluku we Mujitu munzilo. Haijuzi kuwaina kuwapenda mbele ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ayi makhluq, na webawo ambaye na wanawo awe na ayi makhluku mingine, haijuzi kuwaina kuwapenda kuliko Mtume. Sa awala kumpenda Mtume kanumake tu hata nafsiyo. Na kwanza nanko hapa nafyu al-iman la yastalzimu al-khuruj min al-islam, yani kuwawe tuna imani sio maana kuwawe katika dini Islamu, yani imani haiwi kamili, la yu'minu ahadukum, yani maana imani haiwi kamili. Na kwanza nanko hapa al-imanu maana as-sadiq la budda an yadhhara atharahu ala sahibi. Iyo muntu chuwaini imani na ulila lazima kudhihira katika, yani sifa ze kudhihira. Mathalan kuwawe na kwa nampenda Mtume sallallahu alaihi wasallam, tayari nampenda Mtume, niniyo amali huonyesho kuwawe nampenda Mtume? Tambie iyo tena na kwezani lazima kuwawe na kuleta amali kuonyesho kuwawe nampenda Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na kwezani tena anna al-a'mal min al-iman, al-mahabba amalu al-qalbi. Na kwezani anko iyo amali ni katika imani, na anko iyo shipendo ni amali ya qalbi. Tambile isa tena hadithi nyingine, hadithi Mtume sallallahu alaihi wasallam, hadithi Rasul sallallahu alaihi wasallam, thalathu man kunna fi wajada halawata al-iman, yani jawabu ntatu muntu chiwaye nazo takuwa pete uladdo ya imani. Ila kasala da imani na uladda inayo hakomi ila muntu wa Mujitu subhanahu wa ta'ala wafikilo. Tambile isa tajabuza an yakuna Allahu wa rasuluhu, kwa Mujitu na mtumewe, ahabbu ilayhi mimma siwahuma, kachiza kupisa mbele shipendo aiya chintu mbele ya Mujitu na mtumewe sallallahu alaihi wasallam shokuwa wao. Ya pili tena, wa an yuhibba almar'u la yuhibbu illa lillah, kumpenda maadamu kali ajili ya Mujitu.
Tambia kumpenda maadamu kwa ajili ya mujitu. Wa an yakraha, nakhkiriha ohkahata, an yauda fil kufri, kuruda katika uzungu, kuwa mzungu, baada an anqadhahu Allah, baada mujitu subhanahu wa ta'ala kumuokola, kumtomola salimu minhu, kama yakrahu, jisa hukiriho kulatilowa ndani ya mulo. Tambire tena na kuonyezani tena hizi jawabu hizi tatu ni jawabu tena muhimu na kuonyezo tena. Awala na kuonyezani mahabbatullahi, muntu kumpenda mujitu subhanahu wa ta'ala ni fardhi, bal ni wajibu, ni wajibu kumpenda mujitu subhanahu wa ta'ala, na kadhalika Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na kuonyezani nako hapa imtithalu ma amara bihi nabii sallallahu alaihi wasallam wa naha anhu, kwa isa tena niniyo huonyesho kuwawe nampenda Mtume sallallahu alaihi wasallam, chintu huonyesho kuwawe nampenda Mtume sallallahu alaihi wasallam niniyo jawabu ningi huonyesho kuwawe nampenda Mtume. Awala imtithalu ma amara bihi nabii sallallahu alaihi wasallam wa naha anhu, chintu cha mujitu subhanahu wa ta'ala, Mtume khamurilo kuwawe nakufanya, na chintu cha Mtume sallallahu alaihi wasallam kurebelo kuwawe na kulata. Isa mathalan takuya muntu takwatamina nampenda Mtume, tayib, niniyo hudhuhirisho kuwawe nampenda Mtume sallallahu alaihi wasallam? Isa tena isa wantu witu amini mathalan isa kuwawe huonyesho kuwawe nampenda Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mathalan wantu ufanye maulidi isa taimo taina shaka kwa wantu au ufanye maulidi wanampenda Mtume sallallahu alaihi wasallam, wakasani hada wanafanya jawabu hizo kwa wanampenda Mtume, lakini isa jawabu hizo za mtu yawe nafanya hiyo maulidi hiyo. Tayib, ichilangaleni isa islubu ya muntu husuona kudhihirisho kuwa nampenda Mtume, islubu hiyo yani nafanya maulidi ni saha ambo ni kalta sintachana shaka kwa nampenda Mtume, nampenda Mtume tamu shaka, lakini iyo kupendwa Mtume usula muntu kudhihirisha kaniyo kudhihirisha islubi yawe fanyiliza shar'a mujitu kufanyiza shar'a na Mtume kudhihirisha kwa awe nampenda Mtume sallallahu alaihi wasallam. Tayib, isa ndio chilangaleni maulidi. Hal maulidi ni chintu ya shar'a, yani muntu huonyesha kuwa nampenda Mtume ambusuo. Awalan iyo kupendwa Mtume sallallahu alaihi wasallam ni ibada. Kupendwa Mtume sallallahu alaihi wasallam ibada. Tambie iyo ibada iyo. Tayib, jisai tena chidhihirisha kwa anampenda Mtume. Isa takula muntu mathalan tukata nampenda Mtume naye mozelo nrevuze iyo kumolo wa nrevu Mtume rebele kumolo wa nrevu. Tayib, isa wena kwa nampenda Mtume yaye khamurilo tunafanya Mtume kurebele, yani kulata sharibu kambia mola sharibu enzelela sile sharibu we na mozele nrevu iyo tena wena kwa nampenda Mtume tena chiwawe nampenda Mtume chiwaye Mtume yaye kufaramilo tunafanya na yaye kurebelo tunakulata maana isa tena mahaba yo itakuwaye tena we mathalan Mtume sallallahu alaihi wasallam kambileni hanzuyo shfanye ndre wefanyize hanzuyo ndre isa tena ayi chintu ya Mtume kurebo we nafanya na wewe kwa napenda Mtume na ayi chintu ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kambilo sfanye nafanya tena wewe kwa nampenda Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na kwa nako hapa la yajidu fi nafsihi harajan, kumpenda Mtume sallallahu alaihi wasallam chiwaye Mtume hukumele chintu kachizawe nafsio wawe chizawe kiriha kasana hada mujuta de la yajidu fi nafsihi harajan wa yusallimu tasliman, yani kuwawe nakusallima ya ambia Mtume faramilo kuwawe nakutala jisa Mtume sallallahu alaihi wasallam faramilo. Awalan na yingine nako alla yatalaqa lihidayatin siwa ghairi, yani ay ndila ya tosani ya mujitu subhanahu wa ta'ala ije stale ndila ila ndila ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Izan tena yani awalan kuwawe na kuonyesha tena a'dhamu huquqi Mtume sallallahu alaihi wasallam, a'dham ya haki za Mtume sallallahu alaihi wasallam, yani huququ, yani haki Mtume sallallahu alaihi wasallam. Awalan wujubu taqdimi mahabbatihi ala jami'i nnas, kuwawe na mpenda Mtume kuliko ya wanadamu wote, hiyo ya kanda. Na ya pili kuwawe na mwakira Mtume na ihtirama na mfanya mkulu, yani ya mkulu ya mujitu mpelo lahiqun bihi fi hayati tambia wa ba'da mamati, yani ye uko hai na baada yaye filo hiyo nayo kwawe na kuonyesha kwawe nampenda Mtume. Au nyingine tasdiqu fima akhbar, kumsadika ai chintu yayo kuburilo kambile jawabu hii ni haramu, ni haramu kulata, jawabu hii ni halali, jawabu hii ni halali kwawe nafanya kambile mathalan latan revuzo Kuwawe na kulata nrivuzo kambie mola sharibu kuwawe na kumola sharibu kambie hanzuyo sfanye nri zaidi kuwawe na kuta ije hizo zote takuonyeshani kuwawe nampenda Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini chuawe tunafanya jawabu hizo na kenda na kufanya jawabu zingine zaidi takfarama na kwa mimi nampenda Mtume haiwi tena. Law kana hubbuka sadiqan la ata'tahu innal muhibba liman yuhibbu muti'u. Na kwanza na tasdiqu fima akhbar, yani mimma sahha anhu, chintu iwe sahiha yilo kama Mtume sallallahu alaihi wasallam. Imtithalu ma amara bihi, kuwawe ayi chintu yaye kamurilo kuwawe na kuleta na kufanya. Wajtinabu ma naha anhu, yaye kurebelo kwa baidi nayo kaza kufanya. Anna hadiyahu akmala hadi, kakuwa ndira ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ni ndira ya ayi dira tosani takusho kwa ndira Mtume sallallahu alaihi wasallam, na sharia ye ni afdal ya sharia yaye Mtume sallallahu alaihi wasallam, na kumdifaa Mtume sallallahu alaihi wasallam, kudifaa sharia ye na kudifaa ndira ye na kudifaa sunna ye, hiyo yote na kuanzani kuwawe jisawe takadiru ala bikuli ma tastati, yani jisawe mujitu subhanahu wa ta'ala kupelo ilmu tambe hiyo na kuanzani kuwawe nampenda Mtume sallallahu alaihi wasallam, kuwawe kudifaa Mtume sallallahu alaihi wasallam ndilaye hiyo yote na kuanzani kuwawe nampenda Mtume sallallahu alaihi wasallam, na kuwahariba bid'a, ayi bid'a tambile ayi fasadi ambo bid'a kuwawe katika dini kuwawe kwa baidi nayo. Alla tataabad Allah illa bima shara, katizam kuabudila mujitu illa cha Mtume sallallahu alaihi wasallam, ndila ya Mtume kufaramilo. An nahdhara, kuwasi tunatahadhara anil bid'a tambie kasana hada yudhabitu albid'a nini? Yudhabitu albid'a kullu i'tiqadi, kullu chintu kuwawe na ku'tiqada kaka qalbini, au qawli ambo kodi yawe na kuhado, au fi'li ambo chintu yawe na kufanyo na jawabu hizo ntatuze yataqarrabu ila Allah tambe kuwawe na kufanya taqarrub ila Allah, kufanyiza ibada mujitu subhanahu wa ta'ala, falaysa lahu aslu min ash-shar'i, ta inna asli katika dini ya Islamu, hiyo ndio bid'a. Idhan kullu i'tiqadi na kullu qawli na kullu fi'li na tafanya taqarrubu ila Allah ta ina asli katika dini ya Islamu, hiyo ndio bid'a. Tambe mujitu de qala Allah bala man aslama wajhahu lillahi wa huwa muhsinun, tambe kuwawe na msallima wonte mujitu subhanahu wa ta'ala nawe wa huwa muhsin. Tambe yani hiyo ndio huwa muntu, yani kulli chintu cha mujitu kufaramilo kuwawe na kusalima, hiyo ndio hadoa ya yani hugasete sharia ya mujitu subhanahu wa ta'ala. Ama chuawe fanyize jawabu zingine, hiyo tena ni jawabu yani ni khalta. Isa tena ndio nichikodeleni alihtifalu bilmaulid. Ihtifalu bilmaulid isa tena hingilapi tena ni katika sharia ya Mtume sallallahu alaihi wasallam faramilo ambo ni Mtume sallallahu alaihi wasallam rebelo. Mathalan annabi sallallahu alaihi wasallam, Mtume sallallahu alaihi wasallam mata Ish komele pinti zepi misina ki sisi hata mahalashish komelo ba.
Maana tarafu ya kupendwa Mtume ya yo maana ya deni ne yo tarafu yaye fanyizo maana kwanza china kurasha kumabuda mujitu.
Eh, naam, sah. Hapo shikomelo si?
Maana zaye chi amrishizo kurasha labda.
Dhabitul bid'a nkasizi.
Chiza kurafanya za bid'a.
Bid'a nkasizi dhabit wa bid'a.
Bid'a hizo ni maana shikodera hizo bawe.
Bas tena shahadile dhabit ya bid'a, dhabit ya bid'a ni kulli i'tiqadi muntu yaina ku i'tiqadu ka qalbini, ambo qawli ambo kodi yaina ku haduna kodo, ambo fi'li yaina kufanyo kuwaina taqarruba ila Allah na suwaye kuwaina fanyiza ibada mujitu subhanahu wa ta'ala, taina lahu falaysa lahu aslu min ash-shar', taina ay asli ya sharia, hiyo haduwa ndio bid'a. Bid'a idhan jabu ntatu kwa i'tiqadi ambo qawli ambo fi'li na taqarrub ila Allah falaysa lahu aslu fi shar', hiyo ndio hadua bid'a. Tena mujitu hadi qala Allah bala man aslama wajhahu lillahi wa huwa muhsin faqad istamsaka bil urwati al-wuthqa wa ila Allah aqibatu al-umur. Tambile isa tena ndoni chilangaleni tena ihtifali bi maulidi nabii sallallahu alaihi wasallam ni karka isa hal qaida hii hingila inayo dhabiti hii ambayo inayo ihtifali bil maulid ndoni chilangaleni tena. Awalan au wantu wanafanya ihtifali bil maulid taina tamu shaka kwa wanampenda Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini islubu yao na sio kudhihirisha upendo wa Mtume le labda hiyo ambayo hizo. Isa tena islubu sisi la kodla islubu hiyo sio kwao Yani tampenda mtume, wao nampenda mtume, lakini islubu hiyo ni saha yao nafanywa ambo sio saha. Hiyo tena ndio ni chilangaleni isa islubu hiyo ya kanda yani Mtume sallallahu alaihi wasallam na iwa wakati ya zazila, Mtume na iwa wakati ya zazila kasana hada hadire min zazila munta Jumatatu. Mtume sallallahu alaihi wasallam mataifu nzino Jumatatu hade ni muntu ya min zazila, ni muntu ya mishkil za wahi tambe hiyo tena na iwa Mtume sallallahu alaihi wasallam wakati ya zazila. Tena Mtume sallallahu alaihi wasallam mataye zazila fanyize maulidi yake inshize Mtume sallallahu alaihi wasallam miaka 63 ukadira kufanya maulidi hata mara moja, ukadira kufanya maulidi. Tayeb, iyo maulidi kanaone ibada kasani Mtume sallallahu alaihi wasallam chiza kufanya usulwahi kufanya tambile isa tena chiwaye Mtume sallallahu alaihi wasallam takfanya naye inshize miaka 63 hata siku moja takfanya tena masahaba wafanyize watakfanya masahaba watabiina wafanyize au quruni almufaddala watatu watakfanya. Tayeb, iyo maulidi lini ilo maulidi ile marka dola Fatimia fi sanat yani 362 hapo ndio asasila maulidi asasila maulidi sita, maulidi ya Hasani na Husaini wawili wao, na maulidi ya Ali radhiallahu anhu, na maulidi ya Fatima, na maulidi ya Mtume, na maulidi ya hakimu shtalsho hapo sita hizo maulidi zi asasila wakati hiyo maka hiyo 362 sana. Tayeb, ya pili tena alibadatu, ibada ni tawqifia. Ibada yani haijuzi mtu kuwaena kufanya ibada mpia kumabudila mujitu ni tawqifi. Maana tawqifi maana haijuzi mtu kufanya ijtihadi. Mathala isa choamina sala raka tano tambe sababu kuabudila mujitu raka tano na kuzida ambo raka sita na kuzida na kuona ruhuya leo alhamdulillah na afya na kuzida haijuzi kasana dan ibadatu ni tawqifia, yani haijuzi mtu kuzida wala kupunguza. Isa tena chiwawe na sura kufanya maulidi, iyo maulidi iyo chiwawe ni ibada, haijuzi tena ibada hiyo Mtume fanyize nitakufanya, masahaba fanyize nitakufanya, tabi'in fanyize nitakufanya. Isa tena mi nampenda Mtume na iwa fi'li hiyo yami nafanyo kaksa mi nampenda Mtume, lakini islubu hiyo yami nafanyizo maulidi ni saha ambo sio saha, hiyo tena sisi takodelo tambie isa hiyo ya sisi nakodelo tena ibadati ni tawqifia tambile ibadati ni tawqifia, haijuzi mtu kwa fanya. Ya pili asiyam, tambie Mtume sallallahu alaihi wasallam kufunga tambie Mtume sallallahu alaihi wasallam waliko shifunga. Tayeb, tambie kasani hada yashifunga Mtume sallallahu alaihi wasallam hadi mtiyami nzazila. Tayeb, illa ni ilu kwa zazila yopeke ila mali za muntu hiyo hondolowa ilu na kadhalika, yani ishikiza wahi nanko nakonyezani tena chiwasi chinafanya maulidi wa fihi mushabahat alyahud wan nasara au mayahudi na nasara hufanya maulidi ya mitume yao na sita kwa sita na kwa rasha jisawa shifanyo na sita nafanya tambi isa tena takuwa mahdhuri na kuya kaapo nanko. Na ya pili na ya tatu nanko hadhihi albid'a bid'a laysa lahu asas min at-tarikh taina tarikhi yani asasi kasana da Mtume sallallahu alaihi wasallam takuzaliwa mezi 12 Rabiul Awwal, lakini vile Mtume sallallahu alaihi wasallam mezi 12 Rabiul Awwal hiyo bil ijma' tamu ay khilafu kasana da masahaba ndio waliko wachigurushirizo wachambilo kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam wakati aifilo, lakini hapa Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa aiza zile mezi 12 Rabiul Awwal taku muntu takadiro lelo kwa hada akidi 100% zile hapo kasana hada dila mezi 8 zazila mezi 9 zazila mezi 12 mezi musi adila zazila tambe bal hadile moy karka Mahmud Basha al-Falaki hadile Mtume zazila mezi 9 bil ittifaq hadina hiyo yote awalan imo khilafu Mtume sallallahu alaihi wasallam wakati zazila nyingine tena hiyo tena wena yawe na kufanya ibada hiyo ni munkar ufanywa munkari kutezoa tambia lelo nzima iko ikhtilati wake na wabli tambia hiyo iko rakhsi tambia hiyo dini yetu yote na rakhsi na wake na wabli kilana kwa dasi chinapenda mujitu chinapenda Mtume hadasi chinapenda Mtume hiyo tena nayo ni khalta yingine tena muntu au nafanya jawabu hiyo yani yaridu yani fitna tambia ni fitna tambia na fitna hiyo karka dini tambia kaksana hada hizo zonte Kakwayo haijuzu kwa muntu nakfanya kakwaye nakfanya jawabu hizo. Tena hadithi hii, hadithi katika faida, lakini turudile faida ya kanda iyo min kamali al-imani, yani umuntu imani kwa kamili pisa pendo ya Mujitu na mtumewe shokwawo walwawo, yani kwa ina pisa hiyo ndio katika iyo kamali imani ya maadamu. Ya pili tena ya kwenye tena ni fadhila muntu kuwaina pisa mbele, yani shipendo cha Mujitu na mtumewe sallallahu alaihi wasallam shokwawo ayi makhluq wingine, yani kupita mbele ni fadhila nkulu. Na kwenye nako hadithi i faida imo kakwa iyo kamalul imani, muntu imani hawi kamili illa kuwaina kufanya jawabu hizo kwaina mpenda Mujitu na mtumewe na mpenda maadamu la ajla Mujitu na kiriha kuwaye kuruda katika uzungu. Na kwanza nako hadithi hii zimo faida nyingine, yani kwa imani nayo uladda, ithbatu halawati al-iman, kwa imani nayo uladda. Na kwanza nako hadithi faida hii imo jawazu audati ad-dhamiri ila Allah wa rasulihi, an yakuna Allah wa rasuluhu ahabbu ilayhi mimma siwahuma. Na kwanza nako hapa fadilatu hubbi fillah, kuwaye muntu mataina mpendo maadamu kwa ajili ya Mujitu ina fadhila nkulu kasana ina halawa ya imani isa Mtume sallallahu alaihi wasallam adilo katika hadithi hii. Na kwa nako iyo kumpenda Mujitu na mtumewe ni katika alama za imani, ni katika alama za imani. Tena na kwanza nako muntu takwa tasifu khisali hizi ntatuze fahuwa afdal, ni muntu afdali zaidi, ni muntu afdali zaidi kwa sifa hizi ntatuze zazi sabeto. Na kwanza nako hapa mashru'iyat al-bughd al-kufr wal-kafirin, umuntu kwa bughudha wantu makafiri na ukufriba kwa ina kubughudha. Na kwanza nako hapa fadhila inayo alhubbu fillah walbughdhu fillah, wawe nampenda muntu liajli ya Mujitu na mkahata muntu nako liajli ya Mujitu. Na kwanza nako ithbatu wilayatullahi liibadihi almu'minin, kuthibitisha kwa Mujitu subhanahu wa ta'ala ni waliyi ya wantu mu'mini tabe kasana hata so wali ya wantu makafiri Mujitu subhanahu wa ta'ala ni kwa man kana mu'minan taqiyan waliyan lillah, muntu chuwaini mu'mini na kuni taqiyi, muntu oyo huwa wali, ni wali wa Mujitu subhanahu wa ta'ala. Wilaya ya Mujitu subhanahu wa ta'ala ni ama, yani yuko wilaya ama, yuko wilaya khasa. Wilaya kanda ama tashmalu almu'min wal kafir, thumma ruddu ila Allah mawlahum alhaq, hiyo ni wilaya ama. Tambe yuko wilaya khasa ya mu'mini, Mujitu Allahu waliyul ladina amanu, Mujitu ni wali wa wantu mu'mini. Na kwanza nako hapa mashru'iyat almuwalat almu'minina wa munasaratihim wa bughdh alkafirin, kwa muntu na kufanya wilaya ya wantu mu'mini na kuwa saida na kuwa bugudha na wantu na wa makafiri. Na kwenye nako faida nyingine imo katika hadithi hii bayanu thamaratu hubbi fillah, na kubayina iyo thamari iyo faida inayo iyo ndio nakonzojisio hapa. Na kwanza nako dhammu alhubb walbughdhu liajli dunya, yani mtu kwa aina mpenda mtu liajli ya dunia, hiyo nayo irebela. Na kwanza nako hapo mashru'iyat albara'atu min ash-shirki walkufri walfusuq walisyan, mtu wae barii kwa ni kule na shirki na ukufri na ufusuqi na uisyani zote ba nikakuwa bairi kwa baidi nao. Na kwanza nako alamatu الإكثار بفضل الناس ولو كانوا، علامة الاغترار بفضل الناس ولو كانوا كثيرا، yani ni wantu wingi wanakubaha so maana kwa wana ala alhaqi Mujitu hade yani in tuti akthara man fil ardi yudilluka an sabilillah. Na kuonyeza nako hapa fadhilat hadithi iyimo na kuonyeza inazo fadhila nyingi kwa muntu nakupenda liajli ya Mujitu subhanahu wa ta'ala. Hapa tena hadithi Ibn Abbas qala man ahabba fillah, muntu chwampenze muntu liajli ya Mujitu, wa abghadha fillah, mbughudhile liajli ya Mujitu, wa wala fillah, wali liajli ya Mujitu, wa ada fillah, nanku wala adui kakhisa liajli ya Mujitu, fa innama tunalu wilayatullah, ukomoa katika wilaya ya Mujitu subhanahu wa ta'ala bidhalik, jawabu hizo ndio ukomoa. Hadi wala yajida abdan ta'amu al-iman, ma mtana hapati dadamu ya imani kake kalbini, wa in kathurat salatu, tuwa sala wale nyingi, somuze wale nyingi, hatta yakuna kadhalik, Hata kwaye nakupenda la ajili mujitu nakahata la ajili mujitu. Waqad sarat amatu muakhati nnasi ala umuri dunya, isa akthar ya wantu hupendana kwa ajili ya dunia bas, tambe sio kwa ajili ya Allah, ajili ya mujitu subhanahu wa ta'ala. Wadhalika la yujdi ala ahlihi shay'an, yani hiyo hapatili chintu, yani awantu fanjo abizo hapatili chintu. Rawahu Ibn Jarir. Wa qala Ibn Abbas fi qawlihi wataqatta'at bihim al-asbab, qala al-mawadda, yani aya hii mataifasirilo hadi taqatta'at bihim al-asbab kaksawo itindisie sababu ya iyo shpendo yawo upendano. Hapa tena nakuelezeni hapa athari hii ni athari yani adhima, tambe fadilatu Ibn Abbas lifahmi alwaqi', kuwaye Ibn Abbas nafahama jawabu zinakutuluko waktiye hapo tambe nakona nakuelezeni nako athari hii wujubu rujuu ila alulama warasiqin, ni wajibu muntu chiwaye tushe chintu kwaye kuruda katika ahlul ilmi na awaje rasiqina fil ilmi. Isa tena babu hii chimalizika hapa biidhnillah inshallah. Kanani na sula takadira kutala babu yingine ambayo chwana sula shtakureba hapa kutala masuali zinu inshallah kujiba biidhnillah inshallah.